Kuwasikiliza Fleetwood Mac, ikiwa ni bendi kutoka nchini Uingereza na Marekani, wakikwambia Dreams, wimbo ambao unapatikana kwenye album ambayo ilitoka mwaka 1977 inayofahamika kama Rumours. Of course Fleetwood Mac ni bendi maarufu sana duniani ambayo inafanya muziki aina ya rock, lakini mwaka 2020 ulikuwa ni mwaka muhimu sana kwao kwa sababu waliweza kurudi kwenye circulation ya conversation za kuhusiana na masuala ya muziki kutokana na jamaa mmoja ambaye ana account huko kwenye mtandao wa TikTok ambaye anafahamika kama Dogface, aliweza kujirekodi akiwa kwenye skateboard akielekea kazini, na mkono wa kushoto alikuwa ameshika juisi aina ya cranberry, lakini pia alikuwa akisikiliza wimbo huu ambao nimetoka kupiga unaitwa Dreams kutoka kwao Fleetwood Mac. Kwa hiyo ile video ilienda viral sana huko TikTok, ikapata impressions za kutosha, lakini ilienda pia across mitandao mingine kama Instagram. Kwa mfano mimi personally niliona huko Instagram, lakini pia ilienda viral kwenye platforms nyingine kama YouTube na kwingineko. Kwa hiyo ilienda viral kwa kifupi, na ilisababisha matukio mengi sana yatokee baada ya ile video kwenda viral. Cha kwanza ni kwamba jamaa alivyoanza kusimulia story baadaye kwamba alikuwa akielekea zake kazini, lakini gari yake ilikuwa imezingua. Kwa hiyo ikabidi atumie skateboard kwenda kazini, lakini katika kwenda kazini akawa tu ana vibe, akanasikiliza huo wimbo, akajirekodi, akapost kwenye TikTok, lakini hakujua kama hata itaenda viral kiasi hicho. Kwa hiyo ile kampuni sasa ambayo inatengeneza ile cranberry juice, walivyoona ile video imeenda viral, wakampelekea jamaa gari aina ya pickup, na kule nyuma of course walikuwa wamejaza juisi zao ambazo wanauza. Ilikuwa ni part ya marketing, lakini ilikuwa ni fresh kwa upande wa jamaa kwa sababu alipata gari ya bure, si ndio? Lakini apart from that alipata deals nyingine kama alifanya tangazo na Snoop Dogg, umeona. Lakini baadaye pia aliweza kupata chance ya kuweza kuigiza kwenye series moja maarufu tu ambayo inaitwa Reservation Dogs, ambayo inaonyeshwa kwenye mtandao wa Hulu. Kwa hiyo ni video ambayo ilileta impact kubwa sana kwenye maisha ya huyu jamaa ambaye katika TikTok anafahamika kama Dogface. Lakini vile vile kwenye kampuni ambayo inatengeneza hiyo cranberry juice pia vile vile ilipata mauzo mengi kutokana na hii video. Lakini vile vile bila kusahau sasa kwenye hii bendi ambayo tunazungumzia ya Fleetwood Mac ilipata streamings nyingi sana kutokana na kwamba huu wimbo uliendelea kuwa streamed kwenye digital streaming platforms tofauti tofauti, na hivyo kuwaingizia kipato wao pia na kuwarudisha katika conversation ya muziki kama nilivyosema. Kwa hiyo Fleetwood Mac wanatufungulia episode yetu ya 43 ya Wanangu Podcast, ikiwa ni episode muhimu sana kwa sababu tuna siku moja tu ili tuweze kumaliza mwaka wa 2024. Kwa hivyo hii ni episode ya mwisho ya mwaka 2024, na tutakuwa tunafanya recap, tutakuwa tunafanya kuangalia ni vitu gani ambavyo tumefanya as far as Wanangu Podcast is concerned kwa mwaka 2024. Kwa hiyo usiende mbali, kuwa na mimi. Alafu bado nina good news ambayo nitaweza kukuambia hapo mbele kwenye tunapoendelea na episode yetu hii ya 43, au sio? Kwa hiyo I'm your host Goodluck Joseph aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. I'll be back. Mjengee mwanao utaratibu wa kujisomea kwa kumnunulia vitabu. Wanangu Books ni wasambazaji wa mtandaoni wa vitabu vya kiada na ziada. Kiada kwa maana ya vitabu vinavyokubalika katika mitaala ya shule zinazopatikana katika nchi ya Tanzania. Ziada kwa maana ya vitabu ambavyo viko nje ya mitaala ya shule lakini vina uwezo wa kumuongezea mwanafunzi ufahamu. So piga namba 0766711808, namba ambayo vile vile inapatikana kwenye WhatsApp, ujipatie kitabu chako leo. Unasikiliza Wanangu Podcast. Yes, na tumerudi. Shout out to you kwa kuendelea kuitegea sikio Wanangu Podcast. Kama nilivyosema, hii ndio episode yetu ya mwisho kwa mwaka 2024. Kwa hiyo tunafanya recap, tunaangalia ni vitu gani ambavyo tumevifanya. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho ni rahisi kabisa kuangalia ni kwamba tumefanya episode ya 43, na ikumbuke tu kwamba tulianza Wanangu Podcast officially tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2024. Kwa hiyo tumefanya mfululizo kwa wiki ya 43 ambayo sio kitu rahisi sana kwa upande wangu, kwa sababu ukiangalia kama una ratiba nyingine ambazo zinatakiwa ziendelee na nini, kuna masuala ya kazi na masuala mengineyo ambayo ni personal kwa mtu. Kwa hiyo keep up na hiyo ratiba kidogo ina wakati mwingine inaleta ugumu, lakini kwa sababu ukishakuwa committed kwamba umeamua kufanya kitu fulani, kwa upande wangu huwa napenda make sure kwamba nafanya kile kitu ambacho nimesema kwamba nitakifanya. Kwa hiyo na to be honest, hii project nzima ya Wanangu Podcast ilikuja kama wazo tu ambalo sikutumia muda mwingi sana kufikiria, unlike other things ambazo huwa nafanya waga wakati mwingine unafikiria sana kitu mpaka ile nguvu yenyewe ya kufanya kitu chenyewe inapotea kwa sababu umetumia muda mwingi sana kufikiria. Lakini Wanangu Podcast idea ilivyokuja, na nafikiri execution ilitokea wiki hiyo hiyo, kwamba the same week ambayo nimepata hiyo idea nikasema okay, let me do this, na nikaanza kufanya Wanangu Podcast the same week, kwa sababu sikuwa na experience yoyote ya kitu kama hiki, sikuwa na mtu wa kumuuliza kitu chochote. Lakini kitu pekee ambacho nilikuwa nacho ni kwamba nimekuwa nikisikiza podcast kwa muda mrefu sana, so chini ya miaka 5-6 mfululizo. Kwa hiyo experience niliyokuwa nayo ni experience ya kutokea kwenye mtazamo wa msikilizaji, kwamba mimi kama msikilizaji wa podcast, okay, najua podcast zinaendeshwa hivi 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 na hivi, lakini from a standpoint ya mtu ambaye anaenda kucreate sasa hiyo content, nilikuwa sina uzoefu kabisa. Lakini nilishangaa mwenyewe kwamba tu nimeamua kuingia moja kwa moja kwa miguu yote miwili na kuendelea kujifunza wakati nikiendelea kukifanyia kazi hicho kitu ambacho nataka kukifanya. Kwa hiyo podcast, kwa wale wote ambao pengine walikuwa hawajui historia, kwa kifupi ni hivyo, ni kwamba sina experience yoyote ya kufanya kitu kama hiki, na nilikuwa ndo nimeanza nacho hiyo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2024. Na katika kipindi hicho ambacho sio kifupi sana wala sio kirefu sana, nimejifunza kwamba utengenezaji maudhui ni tofauti sana na kuconsume maudhui. Yaani wewe kama mtu ambaye una consume maudhui, ni tofauti kabisa, kwa sababu let's say kama unaenda kwa YouTube kuangalia video ambayo ina dakika 15, si ndio? Kwako wewe ambaye unaenda consume hiyo video, of course utatumia dakika 15, utaangalia, unamalizana nayo, unaendelea na vitu vyako vingine. Lakini kwa mtu ambaye amecreate ile video, inawezekana imemchukua hata weeks au hata mwezi, you never know. Kwa hiyo content creation, kwa jinsi nilivyo experience, ni kitu ambacho kinachukua sana muda, na kinahitaji creative power kubwa uwe nayo, kwa sababu kutengeneza maudhui kama hivi kila wiki, inabidi uwe na kitu ambacho ni interesting. Sasa kupata kitu ambacho ni interesting kila wiki inabidi uwe na wewe mwenyewe uko very active. Sasa ukiconsider kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinatakiwa vifanyike, kuna kazi, kuna majukumu mengine, familia na vitu kama hivyo, unaona kabisa kwamba kweli unatakiwa uwe committed ili uweze ku make sure kwamba kila ikifikia siku ya kutoa episode uwe tayari umeshaifanyia kazi na una share na watu ambao umewaahidi kwamba utakuwa una share nao on that particular day. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimejifunza kwamba content creation inahitaji commitment ya hali ya juu. So imagine tu hii ni audio na ndo nakwambia hivyo. Sasa imagine kwa watu ambao wanatengeneza videos maybe kila wiki, wengine wanatengeneza hata kila siku huko kwenye TikTok na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukijaribu mwenyewe kufanya is very challenging, lakini kama unapenda na kama kinatokea moyoni kabisa, ile kazi pia unakuwa una enjoy, umeona, kwa sababu unapenda kufanya hicho kitu na umeamua mwenyewe, sio kwamba unalazimishwa au kwamba kuna nguvu nyingine ambayo inakupush wewe kufanya hicho kitu. As long as ni wewe mwenyewe umeamua kufanya hivyo, nafikiri enjoyment pia ni part ya experience nzima. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nimejifunza kwa kufanya hii Wanangu Podcast kwa hizo wiki 43. Lakini vile vile ningependa kushare one of my best moments, au naweza kusema my favorite episodes ambazo nimefanya kati ya hizo 43. Japokuwa haikuwa rahisi sana kwa sababu nafikiri kila episode ilikuwa ina umuhimu wake, na pia nilikuwa vile vile najitahidi kutengeneza maudhui ambayo hata kama mtu akija kusikiliza miaka 3 kutokea sasa hivi, yawe pia yana mashiko vile vile. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa kichwani mwangu wakati nilipokuwa na create hizi episodes. Lakini sasa hivi naomba ni share tu na wewe 5 episodes ambazo they are my favorite kwa mwaka huu, na kama hujazisikiliza nafikiri ungechukua nafasi hii kurudi na kuzisikiliza kwa sababu zipo kwenye channel yetu ya Wanangu Podcast ya Telegram. Ni kuidownload tu na kuisikiliza, na kama nilivyosema maudhui bado yana mashiko. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu muda umepita basi hayana mashiko tena, hapana. Kwa hiyo kuna episode namba 10 ambayo nilipa jina ya mifuko miwili.
Ni episode moja very interesting ambayo inahusiana na mambo ya saikolojia sana sana ya binadamu, ni namna gani tunakataa majukumu yetu, ni namna gani tunakuwa wepesi sana kuwarushia mpira watu wengine kwamba wao ndio wamefanya makosa kwenye situation tofauti tofauti. Nafikiri ni ujumbe ambao una nguvu mpaka leo hii, kwa hiyo kama ukipata chance unaweza ukaisikiliza. Lakini episode nyingine ambayo kwangu mimi ni my favorite kwa mwaka huu ni episode ya 13 ambayo nilizungumzia mambo ya mentorship. Nilizungumzia umuhimu wa mtu kuwa na mentor, watoto wetu kuwa na mentor, wale watu ambao wanawatazama, ambao pia wanaweza wakatoa mchango wao katika kuimarisha kile ambacho watoto wanataka kufanya. Lakini hata si watu wazima pia tunaweza kuwa tuna mentors vile vile. Kwa hiyo nilizungumzia umuhimu wa mentors katika maisha, nikajitolea mfano mimi mwenyewe kwamba nilipata tabu sana katika namna ya kuchagua masomo gani usome unavyoenda chuo au unavyoenda shule, kwa sababu nilikuwa sina moja kwa moja yule mtu ambaye ananiambia bwana hiki kitu kipo sokoni sasa hivi, au soma hiki au fanya hivi au fanya hivi. Kwa hiyo ni episode moja muhimu sana ambayo pia unaweza kama hujaisikiliza unaweza kwenda ukaisikiliza. Lakini vile vile tuna episode ya 18 ambayo niliita kitendawili cha thamani. Ni episode moja very interesting. Humu ndani nazungumzia nadharia mbalimbali, nyingine zimekaa kama kiuchumi fulani hivi. Ni it's very interesting. Ni tunatumia njia gani kutambua thamani ya kitu. Kwa hiyo it's very interesting, unaweza ukaenda ukaisikiliza vile vile. Lakini ya nne ni episode ambayo inaitwa Ukubwa Jalala. Hii ni episode ya 34, is one of my best episodes naweza nikasema, kwa sababu iko tofauti na episode zote ambazo nimezifanya kwa mwaka huu. It is very creative, na ilichukua, yani hata kurekodi kwake I had some fun, kwa sababu ilikuwa ni episode ambayo yani ni ubunifu zaidi, ni kama maigizo, lakini pia ina message kubwa sana ndani yake kuhusiana na maisha, ugumu wa maisha, namna ambavyo tunaishi, especially maisha ya mijini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nenda ukasikilize Ukubwa Jalala hiyo. Ni kama mchezo wa kuigiza, ni kama drama ambayo utaenjoy tu mwanzo mpaka mwisho, na pia nafikiria kama watu wataonyesha kuwa interested zaidi na hii episode, tunaweza tukaendelea kupata episode pia za namna hii huko mbele, au sio? Kwa hiyo episode ya 5 sasa ni episode inayofahamika kama Utu, episode ya 35 ambayo nilizungumzia masuala ya kuna video ambayo nilikutana nayo huko Twitter, mtu akizungumzia concept fulani hivi kuhusiana na kusaidia wazazi na vitu kama hivyo, na mimi nikawa nimeichukua ile video nikatoa maoni yangu kuhusiana na hiyo video. Ina maudhui mazuri sana ambayo iko very very applicable kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ukipata time kasikilize ile Utu pia. Lakini all in all ni kwamba episode zote ambazo zipo so far, hizo 43 zote zina maudhui mazuri sana. Kama ukipata time ya kusikiliza au kama ukiwa kwenye wifi wewe download zote hizo 43 and then ukipata time unakuwa unasikiliza moja baada ya nyingine. Of course kila episode ina kitu chake ambacho unaweza ukajifunza, lakini pia vile vile siachi aspect ya burudani. Kwa hiyo nafanya edutainment, education na entertainment at the same time, ambao ukizingatia kwa media sasa hivi is a lost art. Sasa hivi ni either mtu anazungumzia upuuzi kabisa au anazungumzia elimu kabisa, lakini hatuna vipindi vingi sana ambavyo vinachanganya kati ya education na entertainment. So mimi najaribu kuthrive kwenye hiyo part ambayo naona kama sasa hivi ndo is a missing link. Kwa hiyo yeah, unaweza ukasikiza episode hizo zote, zote ziko vizuri sana na utapata kitu. Yani I can guarantee you uweze ukasikiliza episode nzima alafu usipate kitu chochote. Lazima utaondoka na kitu fulani. Kwa hiyo hizo ndo episode zangu 5 ambazo ni my favorite kwa mwaka huu. Lakini vile vile nilikwambia kwenye dibaji kwamba nina good news ambayo nataka nikwambie, na hiyo good news iko very simple, ni kwamba hii sio episode ya mwisho ya Wanangu Podcast, ni kwamba ni episode ya mwisho kwa mwaka 2024, lakini tunaendelea na Wanangu Podcast na mwakani kuna mipango mizuri sana ambayo inakuja kuhusiana na Wanangu Podcast. Tutaweza kushare pale ambapo kila kitu kitakuwa kimekamilika.
Kwa hiyo yes, kuendelea kuwa na mimi. Shout out to all supporters, R Skies, MJ, au sio, watu wote ambao mna support sana Wanangu Podcast. I see your contribution, na msiache kusupport wazee, endeleeni kusupport hivyo hivyo, na I'm sure kwamba one day Wanangu Podcast itakuja kufika pale ambapo vision yangu inataka ifike, au sio? Kwa hiyo mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefikia mwisho wa episode yetu ya mwisho ya 43 ya Wanangu Podcast kwa mwaka 2024. I am your host Goodluck Joseph, aka Imani Joseph, formerly known as the Rap Addict. Till next time, Happy New Year.
Now here I go again, I see the crystal vision. I keep my visions to myself. It's only me who wants to wrap around your dreams and have you any dreams you like to sell? Dreams of loneliness like a heartbeat drives you mad. In the stillness of remembering what you had and what you